Habari gani mwanafamilia Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RomyJones.
Yep.
Ya RomyJones bwana, naye siku hii ya kumbukumbu, siku ya kumbukumbu, siku ya kumbukumbu ya Valentino.
Ni kumbukumbu, ni kumbukumbu.
Si ndio Valentine Day? Si ndio uliniambia wewe kwamba leo ni siku ya kumbukumbu ya
Ya, ni kumbukumbu ya mshikaji, ya sure. Kwa nikajua ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mshikaji.
Siku ya kumbukumbu ya Valentino.
Okay, ni siku ya kuzaliwa.
Au ulinidanganya? Alafu kuna shabiki hapa mmoja alisema kwamba Kelly, tunataka hiyo story uimalizie.
Nipo. Sasa hiyo ni simulizi kubwa sana sasa tena ina maana yake inachukua time yake tena hiyo. Lakini tu ni kumbukizi tu ya mwamba fulani ambaye alikuwa anampenda huyo mwanamke na miaka ya nyuma sana huko, miaka ya nyuma sana, unaposikia nyuma sana, enzi ya ufalme, enzi za utawala wa kifalme katika nchi fulani hivi huko ya Kirumi.
Sasa bwana, RomyJones bwana naye siku ya leo, siku ya Valentine Day, ameweza bwana kuandika kitu kwa mke wake.
Okay? Yeah.
Mwanamke ambaye RomyJones wanamwambia bwana, mtakiwa atuletee katoto.
Muda unaenda, miaka inakata. Una mpango gani RomyJones brother? Tuletee bana ka shemeji yetu, mfanye tukio. Tunataka katoto. Ila fresh, kila mtu na mipango yake.
Alafu sasa watu wanasemaje? Wanasema RomyJones, maneno hayatoshi, weka bango.
Okay.
Lukamba huyo.
Kwa maana yake ameleta maneno tufupi sana wakati
Alafu Esma anamwambia weka bango kaka.
bango sile la Zamaradi. Sisi hatutaki nani? Hatutaki maneno tu, maneno hayatoshi. Tunataka bango, mbandike sehemu. Tunataka bango sasa hivi. Zamaradi kashavuruga watu.
Tunataka bango.
Weka bango.
Bwana RomyJones hapa ameposti picha akiwa yeye pamoja na mke wake, zile picha za hii kwa za nini hizi?
Hizo basi sio za harusi.
Kwa picha za harusi yote. Alafu anakuja na kusema kwamba you will always be my valentine. Siku zote wewe utabaki kuwa mpendo wangu.
Kwa siku zote. Okay.
Akafa kama emoji ya love love.
Upendo hali ya juu.
Lukamba akaja akamwambia weka bango wewe.
Au una hela.
Acha kujitisha huruma, weka bango. Kwa sababu kwamba michezo ya pesa hiyo wacha kabisa. Huyo mwingine sasa kwamba oh, anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Esma akaja akasema kwamba bango kubwa tunataka, sio unaandika tu maneno hapo.
Okay.
Tunataka bango?
Liwekwe sehemu.
Tunataka bango kubwa.
Ulipie na pesa.
Kwa sababu kwamba Esma live kabisa tunataka bango. Kwa sababu kwamba dada Esma bwana tunataka bango. Kwa sababu kwamba hatutaki picha za harusi sisi, tunataka mambo makubwa. Kwa sababu kwamba Esma jamani, Zamaradi kashamaliza huko. Sisi sie wenye visa, wenye visa na maua, sijui twende wapi sasa.
Wenye wala kupewa visaa na maua nini. Vizawadi vidogo vidogo sana hivyo. Alafu ndo viko common sana kwa watu wa mapenzi ya ambao sisi hatuna pesa. Maua, saa kali, si ni nini, alafu na kabla unatafuta hata na perfume, unatafuta na hivi ni nini, alafu unaweka kwenye kibox unampelekea mpenzi wako. Wow, si nunua vitu vya maana wewe, mnunue hata baskeli. Acha visaa vya nini? Ushatoka kule. Kama ushindwa kununua baskeli, nunua, weka kwenye bango. Chora hata kwenye ukuta wa nyumba yenu.
K Jones ambaye ni mwanamke
Mwanamke.
wake au mke wa RomyJones amekuja na kusema kwamba one and only my husband, my partner, my best friend, my everything.
Nakupenda sana. Tayari sana kupendwa.
Wewe ndo pekee mwanaume wangu, wewe ndo pekee partner wangu, wewe ndo pekee rafiki yangu wa karibu, wewe ndo kila kitu kwangu.
Wewe ndio kila kitu kwangu. Maneno machache tu yenye nguvu. Hata
Mke wa RomyJones huyu bwana anasemaga kwamba RomyJones akisha vurugu huko anakujaga nyumbani anaanza kulia.
mtoto mmoja amemkaripia huko na kuja. Si kazi ngumu sana hizi. Hizi kazi ngumu sana. Dogo ananifokea mimi. Anaanza kulia. Ila ipo siku tutoboa na mimi. Ipo siku tu. Sasa nyamaza usilie mume wangu. Mzimuona hapa na komenti makomenti marefu, aga analia, analia kuzinguliwa tu na watu analia. Lakini mimi niweze nikazinguliwa nikalia.
Au kama ni kulia analia kwa huko njiani eti.
Si afu nifika nyumbani.
Nikirudi kwangu mimi mkavu.
Unajua anataka kwenda, anataka huruma ya familia wamhurumie. Kwa wewe ni umenikera sana.
Uone kama anapitia
Anapitia magumu sana kupata hela ili iweze kuonea huruma.
Haya bana.
Mwingine anasema kwamba my favorite people, proud of you dada. Kwa sababu kwamba hongera sana dadangu. Anasema kwamba mbali na umaarufu wake ROMYJONS, mbali na umaarufu wake ana hofu sana ya Mungu. Mke hana ulimbukeni wa kurukaruka. Big up sana I say.
Okay.
Lakini unamuona kwenye mitandao tu.
Nani mke wake?
Yeah, huwezi kujua kwamba anarukaruka au
Analukaluka au ni aje? Ni mstaarabu au ni gani? Kwa hiyo unaweza ukamwona ukamsifia, ukaona huyu yeye hana mambo mengi, hana maniaje niaje, kumbe na yeye pia kuna engo zake akifumuka mpaka mnapoteana.
kurukaruka kuko pale pale.
Watu wanaishi maisha hayo ndugu yangu.
Mwingine anasema kwamba yani dada wa watu asiyekuwa na makuu miaka 100 bwana. Kwa sababu kwamba wewe ndo mke unayejitambua. Kwa sababu kwamba dada mwambie hujapenda mpaka kuweka kwenye bango. ROMYJONS akaja akamjibu K Jones kwa kuweka emoji za makopakopa.
Wanapendana sana hao.
Hapa akaja akasema nani na mimi anipende namna hii?
Wanapendana sana. Yaani ni unaposema kwamba mwanamke ambaye unakuwa unamweka kipaumbele, anakushauri baadhi ya vitu, anafanya nini, anakujenga kimawazo, kifikra ili uweze kuwa mtu bora zaidi kila siku. Ogopa sana. Unatakiwa mheshimu mwanamke. Mheshimu sana. Kwa hiyo ROMYJONS na mke wake wanaishi kwa furaha, ni watu ambao wanakuwa na upendo wa hali ya juu. ROMYJONS anamthamini, mke wake pia anamheshimu. Japokuwa ni ya mitandao, hatujajua labda nje ya mitandao inakuwaje. Kwa sababu ni kama vile unasema unasikia huku mnajifanya wastaarabu, kumbe mkienda huku za ndani zinakuwa ni ovyo ovyo.
Kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sidhani kama una picha nyingine na mkeo tofauti na hizi za harusi.
Kama unayo posti
Kama unayo post. Yeye mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasemaje jamani kaka mbea wewe? Kwa sababu kwamba zipo, angalia peji zao. Kwa sababu kwamba mke wake anajihitaji. Kwa sababu kwamba anatumia K Jones. Kwa sababu kwamba kaka yake na Diamond akifanya mazoezi ya mdomo huko Sizani mjini Dubai barani Asia. Kaka yake Diamond akifanya mazoezi ya mdomo huko Sinza mjini Dubai barani Asia. Kwa sababu kwamba bango baba bango tunalitaka.
mdomo. Kama wengine.
Kwa sababu kwamba anauza masikio ya panya bei nafuu afu mazuri kweli kweli, tena na mafuta unaweza pikia hata wali.
Jamaa bado yupo kumbe. Siku nyingi kwa simuoni. Haya bana.
Kwa sababu kwamba kwa kaka Rajay wewe na mama Chanja mnakuwaga serious eh?
Baby wake. Ya, lazima usiasi uwepo kabisa.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.